Niko hapa leo kwa ajili ya kulitangaza jina la Yesu, ili jina ambalo limenitoa katika uzinzi na uasherati, jina la Yesu ambalo limenitoa mavumbini, limenitoa katika siku zangu za giza. Nikisema siku za giza, sio maana kwamba labda katika maisha yangu labda ni labda nilikuwa nikitembea usiku kwamba ndio siku zangu za giza. Hapana, kama wewe humjui Kristo, basi unatembea katika giza, maana Yesu ndiye nuru. Kwa hiyo huyu Yesu alipomwambia Zakayo kwamba leo imenipasa kuwa katika nyumba yako, Zakayo kuna vitu ambavyo alivifanya alipofika nyumbani kwake, na Yesu alipoingia pale, Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Kwa hiyo kuna vitu vingi huenda alikuwa akivifanya, lakini Yesu alipoingia mahali pale katika nyumba yake, Zakayo akasema, "Hey, Bwana, kwa kweli vile vyote ambavyo amewatendea watu ikiwa ni viovu," Zakayo alisema, ikiwa nimemtoza mtu zaidi nitakwenda kumlipa, ikiwa nimemnyang'anya maskini nitamlipa zaidi, na vingine vingi ambavyo Zakayo alisema kwamba atavifanya. Ni kwa sababu Yesu alikuwa amekanyaga mahali pale ambapo Zakayo alikuwa anaishi. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambapo wokovu ulikuwa umeingia katika nyumba ya Zakayo. Kwa hiyo leo ninataka nikwambie ya kwamba unaposikia habari za huyu Yesu, mimi nataka nikwambie kwamba unaposikia habari za Yesu, hizi ni habari njema. Habari za kuzikimbilia ni habari za Yesu peke yake. Habari za kuzikimbilia ni habari za Yesu peke yake. Watu wanakimbilia kwenye mabaa, watu wanakimbilia kwenye klabu, watu wanakimbilia kwenye vitu vya ajabu ajabu, eti ni kwa sababu mwimbaji fulani wa hip hop kutoka labda Marekani, kutoka wapi, anakuja Tanzania, watu ndio wanakimbilia huko. Hapana, nataka nikwambie mahali pa kukimbilia ni mahali ambapo Yesu anahubiriwa. Mahali pa kukimbilia ni mahali ambapo Yesu anatangazwa. Naomba tusome katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 na ule mstari wa 5. Neno la Mungu linatukumbusha. Basi na mimi leo niko mahali hapa kukukumbusha wewe ambaye pengine ulimpokea Yesu katika maisha yako, siku zimepita, ukarudi nyuma, ukaanguka, na ulipoanguka hukusimama tena. Basi mimi nataka nikukumbushe jioni ya leo ya kwamba Yesu anasema katika kitabu chake cha Ufunuo sura ile ya 2 na ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema, unaweza kutusomea mtumishi wa Mungu.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari ule wa 5. Biblia inasema ya kwamba basi maandiko yanasema ya kwamba basi kumbuka ni wapi ulikuanguka ukatubu, ukayafanya matendo yako ya kwanza, lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Amen. Yesu anasema ya kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu kabla hajaja kwako. Yesu anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Pengine ulianza vizuri na Bwana Yesu, usitake kumaliza vibaya, kwa sababu Mungu haangalii mwanzo wako ule ulipoanza, labda ulianza vizuri. Mungu anaangalia ule mwisho wako. Je, umeishia wapi? Mwanangu fulani umeishia wapi? Neno la Mungu linasema kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka. Ewe kijana, nakwambia jioni ya leo, kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukarudia yale matendo ya kwanza. Unajua mtu anapokuwa amempokea Yesu kwa mara ya kwanza, anaenenda katika unyenyekevu, anaenenda katika ustahimilivu, katika utiifu, katika kila namna ambayo Biblia inamwambia mtu huyo inampaswa kuenenda katika jambo hilo. Lakini pengine ukaanguka, na ulipoanguka hukusimama tena, kwa sababu ulimsahau huyu Yesu ambaye yeye ndiye aliyekuumba. Ulimsahau huyu Mungu ambaye ndiye aliyekuokoa mpendwa. Ulimsahau huyu Yesu ambaye ndiye aliyekuita. Yesu anasema ya kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Mungu anakwambia utubu makosa yako, utubu dhambi zako. Ewe kijana, jioni ya leo tubu dhambi zako, mpokee Yesu tena kwa namna nyingine. Haujui ama ushawahi kujiuliza katika barabara hiyo uliyotembea, wengine walipotembea katika hiyo barabara hawakurudi tena, wengine waliaga kutoka majumbani kwao.
Mke wangu, watoto wangu, ninakuja baadaye tena, ninaenda kazini, nitarudi. Lakini baadaye familia yake ilikuja kusikia habari ambazo ni mbaya kwamba baba yenu au mume wako haunaye tena. Ushai kufikiria katika hiyo hiyo ajali ambayo ulipata, wengine walifariki, lakini wewe mpaka leo bado uko hapo. Usizani ya kwamba ni kwa uweza wako, usizani ya kwamba ni kwa nguvu zako. Hapana, kuna hii pumzi hii tunayoivuta kila siku, kila saa na kila wakati. Hii pumzi hii tunayoivuta, aliyetupatia ni Bwana Yesu. Aliyekupatia hiyo pumzi ni Yesu, mpendwa. Aliyekupa hiyo pumzi ni Yesu. Usiringe nayo. Wakati fulani unaweza ukatembelea hospitali ukaona ni jinsi gani ambavyo kuna watu wanapumulia mashine, na baada ya lisali moja utaambiwa ya kwamba bili iliyokuja mahali hapa ni shilingi 500,000 kwa sababu tu ya kupumulia hiyo mashine alipokuwa hospitali. Wewe kuna hiyo pumzi Mungu amekupa, unayo bure mpendwa, hiyo pumzi unayo bure. Yesu hajakutoza, hajakutoza kiasi fulani, hajakutoza na kwa namna yoyote. Mungu anasema ya kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka mwanamke, kumbuka ni wapi ulipoanguka mwanaume, kumbuka ni wapi ulipoanguka kijana, kumbuka ni wapi ulipoanguka. Neno la Mungu linakukumbusha jioni ya leo, hata kama haukumbuki ni wapi ulipoanguka, hebu tafakari tu maisha yako. Pengine uko nyuma ulikuwa ukimpenda Yesu, ukienda kanisani kila siku, wewe ni mtu wa ibada, hadi vijana wanasema hey, jamani, huyu binti, huyu dada hatumuwezi saizi kwa sababu yeye ni mtu wa kanisani. Lakini sasa umebadilika, umerudi nyuma, umerudia yale matendo ya kale, umerudia matapishi, umerudi tena kuuza bia, umerudi tena kuvaa mavazi ya uasherati, umerudi tena kudanga. Mwanamke, mwanaume, acha matendo hayo. Yesu anakukumbusha jioni ya leo ya kwamba usimpe ndugu yako yoyote kileo. Najua unajua ninaposemea kileo, unajua nazungumzia nini. Iwe ni bia ya aina yoyote, kinywaji chochote ambacho ni cha kulevya, haupaswi kutumia, wala usiuze katika duka lako, wala usimpe mtu yoyote katika duka lako. Kuna wakati fulani nilikuwa nikishangaa sana, nilikuwa nikiwaza sana, kwa nini hizi bidhaa watu wanazipenda? Zina nini? Kuna utamu gani ulioko katika bia? Kuna utamu gani uliopo katika bia? Kuna utamu gani uliopo katika hivi vinywaji? Nikaamua labda niseme ya kwamba hebu ngoja labda nionje, labda nione kama kuna sukari tu, labda kuna kitu ambacho watu wanapenda hizi bia. Kwa kweli nilivyoonja tu kwenye ulimi wangu nilisikia ule uchungu, uchungu ambao hata nilipokunywa maji nilikaa kwa dakika kadhaa bado ninasikia vibaya katika ulimi wangu, na ilikuwa ni waini tu, ilikuwa ni waini. Nikasema nionje ule ukali wa ule kinywaji, nikajifikiria nikasema, kwa nini watu wanakunywa vinywaji vya namna hii? Kwa nini watu wanakunywa vitu ambavyo mbona havina faida zaidi ya kwenda kuharibu katika miili yao, katika miili ambayo Mungu ameumba, zaidi ya kwenda kuharibu hizi figo, mbona hakuna kitu chochote? Mpendwa, Biblia inasema katika kitabu cha Habakuki 2 na ule mstari wa 10 ya kwamba usimpe ndugu yako kileo. Leo nataka nikwambie wewe unayeuza bia, ole ipo kwako, ole ipo kwako. Unayeuza vinywaji vya kulevya, ole ipo kwako. Unayekunywa bia, unayekunywa pombe, iwe ni za kienyeji, iwe ni bia Kilimanjaro, iwe sijui ni nini, hata kama uko mahali hapa hautumii, umeagizwa tu ya kwamba nenda kaniletee kinywaji fulani. Kataa, kataa kuenda kununua bia na kumpa mtu yeyote, kataa. Hiyo ni dhambi mpendwa, acha kabisa. Hivyo vitu havina faida. Mwisho wa hayo yote ni aibu. Mwisho wa hizo bia ni aibu, ni aibu jamani, ni aibu. Kuna vitu vinaendelea, mtu anakunywa bia amelewa, bia 5, bia 6, mwingine hata akinywa moja akilewa anaanza kuvua nguo hapo. Huyo ni mtu mzima mwenye akili timamu, anaanza kuvua nguo, anaanza kulala mtaroni.
Barabarani ukipita unamwonea huruma, unasema hii ni nini? Mwisho wa hivi vyote ni aibu, ni aibu. Leo jionee huruma tu, jiangalie mwenyewe jinsi ulivyo. Unakunywa hivyo vitu kwa faida gani? Vitu havina faida, vitu hivyo havina faida. Mbinguni hata ingia yule ambaye anakunywa pombe. Usiseme ya kwamba yeye ameanza kuingizia habari za mbinguni. Neno la Mungu linasema baada ya kufa ni hukumu, baada ya kufa ni hukumu, na matendo yako yatafuatana na wewe. Hizo bia unazokunywa leo, nataka nikwambie, katika ulimwengu wa roho kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili ambao tunauona, lakini pia kuna ulimwengu wa roho ambao hauonekani. Wewe ukifa hapa, ukifa leo, matendo yako yataambatana na wewe, matendo yako yatafuatana na wewe. Kama uliishi vizuri, basi jua kuna mahali pazuri ambapo panakusubiria, lakini kama uliishi vibaya, basi jua ipo kuzimu, ipo jehanamu ambayo inakusubiria. Mpendwa, amua leo kukataa. Shetani amekutumikisha mara ngapi? Amekutumikisha mara ngapi? Ukipata hela ya kijana, unaweza kwenda kunywa pombe, unaweza kwenda kunywa sigara, kuvuta sigara. Ukipata hela unawaza kwenda ukatafute machangudoa, ukatafute madada poa. Hapo una mke nyumbani anakusubiria, anasema mume wangu ameenda kutafuta kazi, akirudi leo jioni kuna kitu ambacho tutapata, tutakula. Lakini wao unawaza ukipata hela, ukipata kiasi kidogo cha pesa, unawaza bangi, unawaza sigara, unarudi saa 5 usiku, saa 6 unaenda njiani unanunua bablish, unasema mke wangu asije akasikia ile harufu, asije akasikia ile harufu. Mke wako ni kweli pengine hatasikia ile harufu, lakini yuko Mungu anayekuona, yupo Mungu anayekuona, yupo Mungu anayekutazama, yupo Mungu anayekuona. Unaweza ukasema ya kwamba mimi huwa situmiagi hivi vileo, lakini kumbe unatumia. Mungu anakuona, Mungu anakuona, Mungu anakuona mpendwa. Acha leo unaposikia hii sauti, acha leo mpendwa, unaposikia hii sauti, acha leo. Na ikiwa ulifanya hivyo ukidhani kwamba Mungu hakuoni, Mungu anakuona. Lakini ukisema nafanya haya yote, najificha kwa mke wangu asinione, najificha kwa mume wangu asinione, ni kweli hawatakuona, lakini yupo Mungu anayekuona. Hivyo vitu vyote unavyovifanya, siku ile ukifa vitaambatana na wewe. Utashangaa zile bia ulizokuwa ukinywa zinakufuata, zinaanza kukutesa. Ni kwa nini ulifanya hivyo mpendwa? Ni kwa nini uliishi katika maisha ya anasa? Ni kwa nini uliishi katika maisha ya dhambi? Neno la Mungu linasema ya kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukarudia yale matendo ya kwanza, yale matendo ya kwanza. Hata mimi kuna wakati nilipookoka kwa mara ya kwanza nilikuwa naenda katika unyenyekevu. Siku nilipokuwa nasoma huu mstari nikasema, kwa nini neno la Mungu lisema uyarudie yale matendo ya kwanza? Nikakumbuka kwa wakati fulani unapompokea Yesu kuna yale matendo ambayo unasema hey, unayatenda yale matendo hadi unasema Yesu njoo leo, kwamba Yesu akirudi uingie mbinguni. Lakini ulipoanguka umemsahau tena huyu Yesu. Ulipoanguka umerudi tena kuyarudia matendo yale ya kale, umerudi tena kufanya huo uzinzi na uasherati, umekuwa ukiiba. Naomba kuongea na nyinyi wauzaji wowote mlioko mahali hapa, mtu yeyote ambaye unafanya biashara, mtu yeyote ambaye uko mahali hapa, Biblia inasema kwamba usitoze zaidi. Kuna watu wanaenda, una mteja ambaye unajua huyu mteja wangu ni ana hela sana, bidhaa yako unauza shilingi 5,000, lakini unaona kwa sababu huyu mtu ana hela unamtoza zaidi ya 5,000, unasema ni shilingi 15,000. Utadaiwa yeye mama, utadaiwa yeye kaka, yeye dada. Usitoze zaidi. Kama unauza hizo bidhaa zako, fanya kazi kwa haki, fanya kila kitu kwa haki. Mimi niko hapa kwa ajili tu ya kukukumbusha wewe mwanamke, nipo hapa kwa ajili ya kukukumbusha wewe kijana, nipo hapa kwa ajili ya kukukumbusha wewe mfanyabiashara. Unapofanya biashara yoyote usitoze zaidi, usitoze zaidi na cha juu. Usiseme kwamba huyu anayekuja ni mtu mwenye hela, nataka nimpige cha juu zaidi. Usitoze cha juu zaidi.
Mfalme Sulemani anasema katika kitabu cha Mithali ya kwamba msitoze zaidi, usitoze zaidi ewe mama, usitoze zaidi ewe baba. Kama matunda yako unauza shilingi 500, hata mtu aje akiwa na pesa kiasi gani, muuzie kwa namna hiyo hiyo ambayo ni shilingi 500. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kugeuka kwa upande mwingine. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 22 na ule mstari wa 5, mtumishi wa Mungu unaweza ukafungua Biblia hapo na ukatusomea neno la Mungu linasema nini kuhusiana na Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 5. Karibu.
Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na ule mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana na kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Nitarudia tena, mwanamke asivae mavazi ya, anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asiyavae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Amen.
Nataka nikwambie kuna siri iliyojificha katika suruali. Kuna siri iliyojificha katika suruali ambayo wanawake wanasema ya kwamba hii ni suruali ya kike. Kuna kitu kimejificha hapo. Nataka nikwambie wewe mwanaume ambaye unamnunulia mke wako suruali, ukiona ya kwamba amependeza, unataka ya kwamba shepu lionekane, mimi nakwambia unamfanya mke wako kuwa mwasherati. Kuna kitu nataka nikwambie hapa, neno la Mungu halijawahi kukosea hata kidogo. Biblia ilivyosema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, ilijua Mungu alijua ya kwamba kuna athari gani pale ambapo mwanamke anavaa yale mavazi yampasayo mwanaume. Huo ni uongo wa shetani, mpendwa. Wewe mwanamke uliyevaa suruali, shetani kakudanganya. Shetani kakudanganya hiyo suruali unayovaa. Ewe baba unayewanunulia watoto wako wa kike, unamnunulia huyo mtoto wako suruali, unasema wanangu wamependeza. Unamnunulia mke wako suruali, unasema mke wangu apendeze. Nataka nikwambie jioni ya leo, Biblia imekataa, na kuna siri ambayo Mungu alinifunulia mimi mwenyewe kuhusiana na hizo suruali ambazo wanawake wanavaa, kwa sababu na mimi pia nilikuwa mvaa hizo suruali, na mimi pia nilivaa hizo suruali, ambapo pia nilisema ya kwamba kuna suruali za kike, lakini kumbe adui alikuwa akitudanganya. Mwanamke uliyeko hapa unayenisikiliza, mwanaume uliyeko hapa unayenisikiliza, kuanzia leo unapokwenda kusikia huu ukweli, acha kununulia mke wako hiyo suruali. Mwanamke, mume wako akikuletea suruali, kataa. Kuna hivi vitu vitatu naomba niwafunulie vilivyoko katika suruali za wanawake. Mwanamke unayekwenda kunisikiliza jioni ya leo, jambo la kwanza, unapovaa hiyo suruali unakuwa umealika majini mahaba. Najua ninaposema majini mahaba mnanielewa. Wanaume wa kiroho ambao usiku ukilala unaota ndoto wanakufuatia, unafanya nao mapenzi. Huyo mwanaume wa kiroho, unajua tunapotembea katika hali ya kawaida, kuna mapepo yako barabarani yanakuona wewe mwanamke uliyevaa suruali, yanasema hey, kuna mwanamke kule amevaa suruali ametupenda. Hilo pepo linasema ametupenda. Kwa hiyo wewe mwanamke unakuwa umempa halali huyo pepo kukuingilia usiku, kwa sababu wewe umevaa suruali, na neno la Mungu linasema ya kwamba suruali ni ya mwanaume, suruali ni ya mwanaume, suruali sio ya mwanamke. Hilo jini mamba linakufuata usiku, mwanamke unaanza kufanya nalo mapenzi. Kuna wakati fulani nilikuwa na wanafunzi wenzangu, wakati sikujua huu kweli kwamba suruali mwanamke kuvaa inamletea majini mahaba usiku. Tulikuwa tukipiga stori wakati fulani, wanapiga stori Na huyo rafiki mwingine tulikuwa watatu, mimi nilikuwa tu nawasikiliza, nikashangaa anaongea vitu vya ajabu. Anasema hivi ya kwamba ukiwa unafanya mapenzi katika ndoto unasikia raha zaidi kuliko hata katika namna ya kawaida. Mimi nilijua hapa kuna shida, lakini sikujua ile shida ni nini. Mwanamke unayenisikia, kama unavaa suruali, naomba uniambie au ujijibu moyoni mwako kama utembelewaji na wanaume usiku ukiwa umelala unapoota ndoto, kama utembelewaji nao majini maba usiku, kama ufanyaji mapenzi nao wanaume usiku ukiwa umelala wakati wa ndoto. Ila ninajua na nina uhakika 100% ya kwamba unapovaa suruali hayo majini usiku hayakuachi salama. Na ndio maana Mungu aliposema kwamba acheni kuvaa hizo suruali, Mungu alijua. Mungu alijua. Jambo la pili, mwanamke unapovaa suruali, jambo la pili, roho ya uzinzi inaambatana na wewe. Roho ya uzinzi inaambatana na wewe. Unakuwa ukivaa suruali ukitembea barabarani, kuna yale mawazo yanakuja tu kwamba hey, nimependeza, au mwanaume akikutamani. Na neno la Mungu linasema kwamba mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye. Mwanaume, umemwona mwanamke amevaa suruali, umeliona lile shepu lake, au hata kama hana shepu unasema yeye amependeza, jamani, huyu binti si ningeenda naye mahali. Unashangaa unamfuata huyo mwanamke kumsemesha, ninakupenda. Hujampenda huyo mwanamke, ila umependa ile suruali aliyovaa. Mwanamke, huo uzinzi acha. Acha kutembeza uzinzi kwa wanaume kwa kutumia mavazi, kwa kutumia vazi la suruali. Acha kutembeza huo uzinzi mwanamke. Mwanaume, unapomnunulia mke wako suruali ili avae kwa watu, unamtangaza kwamba mke wangu ni mwasherati au mke wangu ni mzinzi. Mwanaume, usimfanye mke wako kuwa mwasherati. Mvalishe mke wako mavazi yanayompasa. Neno la Mungu linasema kadhalika wanawake nao wavae mavazi ya kujistiri. Suruali haina faida kwa mwanamke, kimini hakina faida kwa mwanamke. Ukivaa mavazi ya kubana mwanamke hayana faida kwako. Alafu nikwambie kitu kimoja mwanamke, wanaume jinsi walivyo, akikuona umevaa kimini hapo, akikuona umevaa kimini hapo, imagine wewe ni binti tu unatembea, umevaa kimini chako, umetoka nyumbani, unajiona umependeza. Utafika maeneo wanaume wako wengi, cha kwanza mwendo wako mwanamke unabadilika wa kutembea ukiona jopo la wanaume hao. Mimi ninasema hivi kwa sababu na mimi pia nilikuwa ni mmoja wapo, kwa hiyo nina uhakika na kile ambacho ninakizungumzia. Pia mwanamke unayenisikiliza, unajua ukweli ninaozungumza. Ukivaa hicho kimini au hiyo sketi au hiyo gauni imekubana au hiyo suruali, ukipita mahali ambapo wanaume wamejazana, mwendo unabadilika. Kwa nini huo mwendo unabadilika? Unakosa confidence, au labda ndo unapata confidence zaidi ili mwanaume akutamani. Alafu wanaume wengine jinsi walivyo, anakwambia muone naye huyo, anamuonesha nani? Miguu yake yenyewe mibaya, miguu yake yenyewe meusi. Wanaume hao ambao unasema ya kwamba umemvalia hicho kimini kwa sababu yake, umemvalia hiyo suruali, anakwambia shepu lenyewe hana, shepu lenyewe hana, miguu yake yenyewe meusi, ana madoadoa. Hawa hao ambao unawavalia ili wakutamani, wanakudhihaki, na kesho utapita tena, atakuita, atakwambia dada, wewe ni mrembo, jana ametoka kukusema, jana ametoka kukusema ya kwamba yeye huyu naye anajipitisha pitisha ili tumuone, ili wakuone. Na wewe umetoka nyumbani umevaa hilo vazi ili wakuone. Neno la Mungu linasema kwamba mwanamke mavazi yake ni ya kujistiri. Hayo mavazi yote unayovaa yatakupeleka kuzimu mwanamke, ni mavazi ya kikahaba. Usimfanyie shetani kazi. Yaani shetani Hawezi kuja kwako na jinsi alivyo vile akasema chukua hii nguo nenda ukavae, kwa sababu watu wengi pia wanamjua labda shetani ni mtu wa kutisha, shetani sijui ni mtu wa namna gani. Shetani hawezi akaja kwako kwa sababu anajua ya kwamba utamkimbia. Kwa hiyo anatumia mawakala wake ambayo wako huku duniani, anawatumia hao ili kukuangusha wewe. Anasema nikienda mimi hawatakubali hizi nguo. Kuna mafundi cherehani ambao wanashona nguo ambazo unasema yeye, ngoja niende kwa huyu fundi, lakini kumbe ungejua huyo fundi sio mtu. Wewe unavaa hiyo nguo ambayo Mungu amesema tuvae mavazi. Vaa vazi mwanamke la kujistiri, vaa vazi ambalo litaonyesha utukufu kwa Mungu. Inawezekana uko mahali hapa unauza hizo nguo, unauza hizo mini skirt, unauza hizo suruali mwanamke, unauza hizo suruali mwanaume. Acha nakwambia, hata kuuza hizo nguo, usimfanyie shetani kazi, usimrahisishie shetani kazi. Acha na urejee kwa Yesu leo. Hivyo vitu havina faida, hizo bidhaa, hizo nguo hazina faida. Neno la Mungu linaposema ya kwamba mwanamke avae mavazi ya kujistiri au mwanaume asivae nguo zimpasazo mwanamke, mbona tunashangaa sana tunapoona wanaume wanavaa nguo za wanawake? Lakini kwa nini mwanamke anapovaa nguo ya mwanaume, kwa nini tusishangae? Neno la Mungu linasema ya kwamba au hamjui ya kuwa hiyo miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Unauvalishaje huo mwili wako mwanaume? Unauvalishaje huo mwili wako mwanamke? Kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, lazima uyavalishe mavazi ya heshima. Kama mwili wako ni hekalu la huyu Yesu, lazima uyavalishe mavazi ya heshima.